Unaweza ukaandika kichwa cha somo kwamba omba hadi Mungu atume malaika kama msaada kukuweka mahali pa hatima yako. Ni kichwa kirefu kidogo. Omba hadi Mungu amtume malaika au atume msaada wa malaika kukufikisha mahali pako pa hatima. Omba hadi Mungu atume msaada wa malaika kukuweka mahali pako pa hatima. Cha kwanza unapaswa kuweza kufahamu ya kwamba kila mmoja anapo mahali pake ambapo tayari Mungu alishamwandalia tangia mwanzoni. Kabla haujazaliwa kuja duniani, iko nafasi ambayo tayari Mungu alishakuandalia kwamba ukija duniani utakaa mahali hapa, utaishi namna hii, utafika mahali hapa, maisha yako yatakuwa ni mazuri namna hii. Mungu alishaandaa ili jambo kuanzia muda mrefu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 5. Zaburi 118 mstari wa 5, nimekuambia kwamba kila mmoja na mahali pake pa hatima alipoandaliwa kabla hata hajafika duniani. Kinasema kwamba hivi, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Hebu angalia, anatuambia kwamba hivi, katika shida yake alichofanya sio kuomba tu, alimlilia Bwana. Kiwango cha kumlilia Bwana kilimfanya Bwana amchukue, ambebe peke yake, ampeleke penye nafasi yake. Nielewe kitu kimoja. Kuna kiwango cha maombi ukifika wewe kama mtu wa Mungu, Mungu anakutendea kiwango ambacho walio na wewe hawakutegemea ungekuwa pale. Sikiliza. Kuna mtu ambaye anayeomba leo Mungu anamjibu kikawaida. Kuna anayeomba leo kwa sababu ya aina ya vita na jaribu alilonalo, Mungu anamtumia msaada wa malaika kumpeleka pale anapaswa kufika. Kitabu cha Kutoka 23:20. Kutoka 23:20 anatuambia kwamba hivi, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Kiwango cha kufikia mahali kupelekwa na malaika pale Mungu alipokutengeneza. Nimekuambia kwamba hivi, omba hadi upate msaada wa malaika kukuweka au kukufikisha mahali pa hatima yako. Kitu ambacho kimetokea kwamba ni nini? Anaambiwa kwa Kutoka 23:20 kwa kwamba atamtuma malaika. Huyu malaika anayetumwa ni kumbeba, kumpeleka mpaka mahali alipomwandalia. Kwa hiyo malaika ni kati ya watendakazi wetu sisi ambao ni wajibu wao kuyatumikia maisha yako. Kwa hiyo malaika ni wajibu wake, anapoitwa lazima aje, lakini pia anapotumwa anakufikisha mahali pa hatima.
Amen.
Sio kama unanielewa. Kwa hiyo huyu mtu ilikuwa ili aweze kufika mahali Mungu alipomwandalia, sio kumsindikiza, sio kumpeleka, alimtuma malaika. Kuna vita vingine hauhitaji kupigana wewe, unahitaji malaika apigane.
Amen.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, malaika kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Cha kwanza, kulikuwa kuna vita mbinguni sana hii Ufunuo 12:7. Tunaambiwa kwamba Mikaeli aliinuka akaanza kupigana na Shetani ambaye alikuwa ni joka mwenye vichwa saba. Huyu joka mwenye vichwa saba alikuwa akimwendea mwanamke mjamzito. Alikuwa ana mimba ya mtoto ndani yake ambaye ni mimba ya utakatifu ulioitunza hapa duniani.
Ulikuwa nayo ukienda nayo. Lakini shetani akainuka akawa akiipinga. Aina ya msaada ambayo huyu mtakatifu wa Bwana aliupata ni malaika alikuja. Kwa sababu nini? Kwa wakati huu shetani alijitoa kwenda kumwangamiza. Ilibidi Mungu afanye nini? Amtume malaika. Kuna vita vingi ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako hata ukiwa umelala, hasa usiku. Lakini wewe utalala, utaamka asubuhi salama. Siku nyingine umeomba, siku nyingine haujaomba. Siku nyingine umeota unakula manyama ya kutosha, umeamka umeshiba. Lakini uko usiku utakuta kwamba uko salama. Kati ya wanaopambana kuyapambania maisha yako na usalama wako usiku ni malaika.
Amen.
Kwa hiyo walinzi dhidi ya vita inayojiinua kwenye maisha yako ni malaika. Msaada unaohitaji kwenye maisha yako ili uweze kufika mahali pa hatima yako ni malaika. Sikiliza, malaika ni kitu ambacho unakihitaji kila mmoja. Na ishu ya malaika, kila mmoja nikimuuliza kwamba hapa una malaika wangapi, utaniambia wangapi wewe? Okay, kitabu cha Ufunuo 5, Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 6. Anasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu. Mstari wa 11. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 1,000 na 1,000 mara 1,000, jumla trilioni 1.14. Sasa hao ni malaika aliokuwa nao Yesu, trilioni 1.14. Ndio maana hata wale maaskari wakati wameenda kumkamata Yesu akamsulubisha, ambapo kwamba walitupwa. Biblia kuandika kwamba kutofautisha kati ya wao kuangushwa na kutupwa na nguvu, maana yake kwa wale mnaoangaliaga movie za Kihindi mnaelewa. Yaani unapigwa kateke tu basi hivi kule getini. Aha. Sasa namna ambao hao maaskari wao waliofanyiwa walitupwa. Hii ilithibitisha nini? Kiwango cha malaika aliyokuwa nao Yesu, walikuwa wana uwezo wa kuzuia chochote kisimpate Yesu. Sababu ya wewe kutokuwa na bodyguard na unaingiza friji mpya katikati ya ndugu ambao hawakupendi na hawakutaki tena tena, unahama mchana, ni kwa sababu ya kwamba ya malaika ulionao wanakupa kiburi. Ukiona unahama usiku, jua ni mwenzetu tu. Ya, cha kwanza godoro lenyewe kwanza ni ukimwekea mtoto ana darasa la 7 kwenye National Artistic Geography anachora ramani vizuri kwa kuangalia godoro. Ukifuatilia kwenye vyombo vinaingia kwenye jaba vyote, changanya vyote, miko, mipekecho, masufuria, vijiko, vikombe kwenye jaba hili. Ya, nafasi ya nguo nguo zile ndogo ndogo, zile nguo nyingine simple simple zinaingia huko ndani. Hapa utamkuta na kirikuu yake na guta anahama usiku. Saa 4 usiku ndo anahama. Kwani wewe mchawi? Sasa kiwango cha wewe kulindwa na Mungu hichi kinasababishwa na kiwango cha malaika ulio nao. Nisikilize. Kiwango cha malaika ambao utakao kuwa nao wanasababishwa na kile cha thamani ulichokibeba ndani yako. Hichi ndicho kinasababisha uwe na idadi gani ya malaika.
Amen.
Leo kwa hiyo kumbe kuna aina ya mtu hata malaika mmoja ana.
Amen.
Kwa nini? Ana jambo lolote ndani. Leo kuna mtu kwa sababu ya hatima kubwa iliyoko ndani yake ana vita vikubwa, kila anapoenda anachukiwa, kila anapoenda maadui anainuka. Huyu mtu lazima Mungu amfanyie msaada mkubwa sana wa malaika. Kama uamini, kamuulize Paulo. Paulo kati ya nchi zote za Kirumi alizoenda alikataliwa, alipigwa fine, aliwekwa ndani, kaekwa ndani Makedonia, kaenda Kurumi, kaekwa ndani, Filipi pigwa ndani. Ilikuwa wale watu wanatamani hata kumuua, Kwa sababu anaenda kwenye nchi ya watu, anakuta hao watu wana miungu yao, Paulo anaanza kuipinga. Kasome kitabu cha Matendo kuanzia mlango wa 13. Kuanzia mlango wa 15 utaona vizuri mpaka mlango wa 17, ikawa ni homework yako ya leo mpaka Jumapili. Utaona jinsi Paulo alivyopitia Matendo mlango wa 13 mpaka mlango wa 16. Kasome uone Paulo ambavyo amepitia mengi. Lakini yale yote ilikuwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya hatima kubwa ya kupindua ulimwengu iliyokuwa ipo ndani yake. Kwa hiyo nini? Naweza nikasema wewe muombaji, kiwango cha malaika Mungu atakaokupa inatokana na hata ukubwa wa vita ulionao, kama so hatima ulionayo.
Amen.
Ndio maana leo upo kazini, kuna mtu anatamani akuwekee sumu kwenye chai yako, kwenye maji yako. Hapa maana yake Mungu lazima ataimarisha ulinzi. Kamuulize Meshach, Shadrach na Abednego. Wanatupwa watu watatu, wanaonekana watu wanne. Maana yake ni malaika alienda akawazingira, akazuia kwa namna yoyote hao watu wasichomwe na moto. Maana yake malaika ni msaada unaotumwa pale ambapo umeomba hauoni jawabu, watamani kutoka ulipo hauwezi kutoka. Malaika anatumwa kwa lengo la kuja kukuokoa. Kwa hiyo leo jambo ni moja, malaika mmoja atumwa kwenye maisha yako, kila ambacho kimefungwa kikaachiliwe, kila gereza ambalo limekushikilia likakuachilia, kila uchumi uliozuiliwa ukakuachilia. Faida ya malaika ni nini? Wanakutoa kwenye madeni ulionayo na wanakupa kazi kwa ajili ya kufuta madeni. Nielewe. Malaika wanaenda kuanza kuwafunga vinywa kwanza wenye madeni wanaokudai.
Amen.
Alafu anakufungulia malango ya kifedha ili nini? Uweze kulipa madeni.
Amen.
Hauna kazi. Malaika akitumwa anaenda kwa bosi ambaye hukumtarajia, unaitiwa kazi.
Amen.
Tunamtuma malaika huyu kwanza mmoja atangulie sasa hivi. Baada ya ibada hii ya sasa ukaletewa habari njema. Baada ya mfungo wa siku ya leo ukaletewa habari njema. Kila ambalo limezuiliwa, kila ambalo limeshikiliwa, malaika mmoja aende, malaika 10 waende, malaika 100 waende, wakuletea katika jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi hauna kazi, haijalishi hauna lolote, malaika wanakupa.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo leo siku ya mwisho ya mfungo, malaika wakatumwa kwetu.
Mm.
Kwa hiyo Mungu ameachilia kibali cha malaika, kwa maana anajua nini?
Mm. Ndiyo.
Anayelipa gharama hajawahi kulipa gharama bure
Amin.
Amen.
akabakia kama alivyokuwa.
Amen.
Maana yake mfungo uliojitoa kwa Bwana, leo kuna malaika wanaoenda. Haijalishi kama alikuzuia kwa namna gani, alikuzuia kwa hali gani, lakini malaika anapoingilia kati, anayezuiliwa anaambiwa pita mwanangu, apite. Maana yake malaika anapotumwa hauendi tena wewe, unafanyika bosi. Malaika wanatangulia, waliweka mipaka, malaika wanaiondoa, malaika wanaitoa. Unapita kwa njia rahisi, unafika mahali pa hatima.
Ndiyo. Amen.
Malaika walijua, Mungu alijua kwamba Yesu yupo kaburini.
Amen.
Namna ya kumchomoa Yesu kaburini ni nini?
Mm.
Malaika aende.
Ndiyo.
Ngoja nisome na wewe pole pole kitabu cha Mathayo 28 mstari wa pili. Naomba nisome tu ili pole pole. Kinasema hivi: natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa, angalia, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Kwa hiyo huyu malaika aliyeenda, wale walinzi ambao walikuwa wako pale kwenye kaburi la Yesu, tunaambiwa kwamba kwa kumwogopa yule malaika, sio kumwogopa Yesu. Kumwogopa nani? Malaika. Wakawa kama nani? Wafu. Malaika akajibu, mstari wa 5, akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame alipolazwa. Malaika kwanza aliwachukua akawapeleka alipolazwa.
Lakini aina ya msaada ambao malaika aliutoa kwa Yesu, kwa maana Yesu alipozikwa jiwe kubwa liliwekwa kubwa. Ili nini? Kwa sababu aliambiwa kwamba atafufuka siku ya tatu. Ukiendelea hapo chini kwenye mstari unafika kwamba ni wa 9 na wa chini yake hapo, utaona kwamba kama Yesu alivyosema atafufuka siku ya tatu, naye amefufuka. Mtamkuta sijui kwamba ni mji gani, Galilaya au Nazareti? Galilaya, mtamkuta Galilaya. Yesu ili kuweza kutoka pale alipokuwa, ilihitaji malaika aende kulichukua lile jiwe, aliviringishe, alikalie. Petro wakati Herode amemchukua akamweka gerezani,
Ndio.
tunaona kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi.
Amen.
Ngoja nikusomee kitabu cha Matendo 12. Matendo ya Mitume 12 ule mstari wa 5. Kinasema hivi. Kinasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefunga minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya kama hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo kanifuate. Hebu angalia, Petro yupo gerezani. Kwa wakati ule hata kama maaskari wangejipanga kwenda kumtoa pale wasingeweza. Kumbe malaika anavotumwa anakata vifungo. Malaika anapotumwa anaharibu laana.
Amen.
Malaika anapotumwa kila mabaya yote yanaondoka. Hivi unajua kwamba hivi hata ukiwa safarini, hebu relax.
Amen.
Sema kwamba namtuma malaika atangulie mbele ya barabara yote nitakayoipita.
Amen.
Sawazisha. Nisikilize, utasafiri hiyo safari salama kwa sababu yuko malaika aliyetangulia. Hebu acha leo malaika huyu mmoja tu basi aende kwenye maisha yako, anakuandalia mahali pa hatima yako, akuandalie njia yako, akuandalie utakapofika.
Amen. Amen.
Adui hata kuyumbisha, atafanya la kwake. Malaika atakwambia rudi hapa, Bwana alikuweka mahali hapa, twende pamoja, nitakulinda, nitakushika mkono, ufike mahali pa hatima yako, ufike mahali pa utukufu wako, ufike nilipokuandalia. Haijalishi amekuzuia mara ngapi, amekuchelewesha mara ngapi, lakini kazi ya malaika, malaika ni wasaidizi wetu, malaika ni watendakazi wetu, malaika ni walinzi wetu, malaika wako na sisi kwa ajili ya kuvuruga kila mipango ya maadui zako. Haijalishi una maadui kiasi gani, una maadui kiasi gani. Leo Bwana kuongezea malaika, leo Bwana kuongezea malaika. Wamekuona vya kutosha, wamekuzuia vya kutosha, wanatamka laana zao zinafanyika, wanafanya uchawi wao kweli. Oh, katika maisha yako, maisha yako yanaharibika. Leo Bwana kuongezea malaika, akavuruge hizo laana, akavuruge uchawi, akavuruge mateso. Unapewa unabii, unabii wako utokee, kwa sababu adui anakutangulia mbele. Leo malaika kutangulia mbele, leo malaika kutangulia mbele. Wanapokuzuia malaika aende, wanapokushika mkono malaika akate mikono yako. Utaondoka na ushindi wako, utaondoka na shuhuda zako, kwa sababu ya malaika mbele yako. In the name of Jesus.
Amen.
Kwenye Yohana 5 ule mstari wa 7, ule mtu alilalamika bure kwa sababu hakuwa na ufahamu. Yohana 5:7, yule mtu alilalamika bure kwa sababu ya ufahamu aliokosa. Alimwambia hivi Yesu, mimi kila napotaka kuingia kwenye kisima maji yanapotibuliwa, kuna mtu ananitangulia mbele yangu, anaingia kabla yangu. Nisikilize, huenda kuwa na wewe pia kwenye maisha yako ulikuwa haunaga ufahamu juu ya malaika. Imekuwa kila mlango ambao unakuja mbele yako kuna anayetangulia, kila ambao anakuja mbele yako kuna anayetangulia.
Amen.
Hebu Mikaeli nenda sasa, Mikaeli nenda sasa. Mikaeli ni kwa ajili ya vita, Mikaeli kwa ajili ya kuangamiza, Mikaeli kwa ajili ya kuua. Malaika Mikaeli nenda sasa. Mikaeli Sasa nenda karibu yote, katilia mbali yote, kata shingo zao, kata miguu yao, kata mikono yao, bomoa macho yao, kata kata vinywa vyao. Wanaokuchafua, wanaokusema vibaya, Mikaeli nenda, Mikaeli nenda, Mikaeli nenda, Mikaeli nenda, kata vinywa vyao, kata laana zao, haribu ya kwao. Mikaeli nenda.
Nenda. Amina. Amen.
Wako wanaosimama kama hakimu wa maisha yako.
Amen.
Zaburi 50 mstari wa 5 na wa 6 anasema, nikusanyie walofanya agano kwa dhabihu, nimeukusanya huko mahali hapa ndani leo.
Ndio.
Anasema ya kwamba hivi, kwa sababu wamefanya agano kwa dhabihu, Mungu anaitangaza haki yao, kwa maana Bwana ndiye hakimu.
Amen.
Hebu kila hakimu aliyesimama kwenye maisha yako, tunamtuma malaika mmoja leo aende, malaika mmoja leo aende, department ya vita leo aende, yule malaika wa vita leo aende, yule malaika wa vita leo aende, yule malaika Rafaeli wa uponyaji leo aende, yule malaika Uriel, malaika wa Eliya aende.
Yes, Lord. Amen. Yes, Lord.
Huyu ni malaika anayejibu kwa moto, akawatupia moto, akawamwagia moto. In the name of Jesus.
Amen.
Elia alikuwa na malaika mmoja alikuwa anaitwa Angel Uriel. Angel Uri. Huyo alikuwa ni malaika wa moto.
Amen.
Send that
Huyo alikuwa ni malaika ambaye ni kama dragon. Hebu sema dragon.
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 Huyo alikuwa ni dragon. Alikuwa akienda akiona tu basi kuna anayeonewa, anageukia ngome maadui.
Ndio.
Anatemea moto, anaenda. Akishatemea hapo, ngome ya maadui imeharibika. Mwana wa Mungu anafanikiwa. Mwana wa Mungu anainuka. Tunamtuma Uriel leo. Tunamtuma Uriel leo. Tunamtuma Uriel leo. Aende sasa. Aende sasa. Aende sasa. Uriel nenda. Malaika Uri nenda. Malaika Uri nenda. Malaika Uri nenda leo.
Yes.
Kwa nini unatabiriwa vitu havitokei? Kwa nini unatamkiwa unabii hautokei? Kwa nini vitu vyako vinacheleweshwa? Ni kwa sababu haukufahamu utendaji wa malaika. Leo umeufahamu utendaji wa malaika. Tuna apply malaika, wanatenda kazi. Paulo alikuwa ni mtu mmoja ambaye aliyefahamu siri ya malaika. Anatiwa gerezani, yeye anaingia kwenye protocol, anaimba na kusifu. Malaika wanang'oa makomeo ya gereza, wanang'oa milango ya chuma, Paulo anatoka.
Amen.
Hebu achalie malaika hawa hawa wakang'oa kila makomeo yaliyowekwa, wakang'oa kila magereza yaliyowekwa, magereza kichuma yaliyokuweka, magereza kiafa yaliyokuweka. Malaika waende, malaika waende, malaika waende.
Amen.
Amen.
Malaika watatu namtuma kwenye maisha yako.
Amen.
Amen.
Malaika watatu namtuma kwenye maisha yako.
Amen.
Send that one.
Malaika Gabrieli akujie sasa.
Amen.
Amen.
Malaika Gabrieli akujie sasa.
Amen.
Amen.
Malaika Gabrieli akujie sasa.
Anijie.
Amen.
Haufahamu kazi ya malaika Gabrieli, ndio maana unaitikia hivyo. Kamuulize Elizabeth, kamuulize Mariam, watakwambia Mikael ni nani.
Amen.
Ukisoma Luka 1 kuanzia 25 mpaka 35 utaona Mariam, malaika aliyetumwa na Mungu alikuwa ni malaika Gabriel.
Amen.
Huyu ni malaika wa habari njema.
Amen.
Amen.
Nisikilize, huyu malaika anakuwa, cha kwanza ameshika dokumenti zako kwa mkono wa kushoto.
Amen.
Mkono wake wa kuume hajashika maiki.
Amen.
Kwenye mkono wake wa kuume ameshika upanga.
Amen.
Upanga ukatao kuwili.
Amen.
Anakuletea dokumenti zako, anakuletea habari njema za kwako.
Ndio.
Hebu Gabrieli leo akujie. Gabrieli njoo. Gabrieli afanye kitu sasa. Akuletea habari njema sasa. Akuletea habari njema sasa. Akuletea habari njema sasa. Kila anayezuia, malaika Gabrieli akate shingo zao, kata vichwa vyao, kata vichwa vyao, apige upanga wa vichwa.
Amen.
In the name of Jesus.
Yes.
Amen.
Amen.
Yuko malaika anayeshughulika na afya, anaitwa Rafael.
Amen.
Amen.
Anaitwa Rafael.
Amen.
Yes.
Huyu ni malaika kwa ajili ya afya yako tu. Hata kila saa uwe na afya njema, kila saa uwe na maongezeko, kila saa uwe na hatua njema, hata kila siku uzae na kuongezeka.
Amen.
Tunamtuma Rafaeli katika jina la Yesu.
Amen.
Tunamtuma Rafaeli katika jina la Yesu.
Aende.
Tunamtuma Rafaeli katika jina la Yesu. Tunamtuma Rafaeli katika jina la Yesu. Tunamtuma Rafaeli katika jina la Yesu. Akuletee vya kwako sasa, akuletee ushindi wako sasa. In the name of Jesus.
Amina.
Jesus.
Labda uelewe kazi ya malaika. Leo Cornelius kuwa hapa, Nenda kasome Matendo 10 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Ndio.
Utaona kwamba Kornelio imekuwaje nimekuwa pale.
Amen.
Matendo 10 mstari wa kwanza na wa 4. Matendo 10. Shapakalakata isalabaya tarabati likaramanalabasha. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema hivi: palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Angalia, Cornelius alikuwa akiomba na kuwapa watu sadaka. Alikuwa ni muombaji kama wewe, alikuwa ni mtoaji kama wewe, ila hajawahi kujibiwa. Nisikilize, hajawahi kujibiwa kuanzia akiwa anatoa.
Amen.
Mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia. Nani alimjia? Nani alimjia?
Malaika.
Okay, tunaambia kwamba akimjia na kumwambia Kornelio, na niko hapa baba yangu MGP madhabahuni kwenye mimbari ya mbao. Mstari wa 4, nikamtazama sana nikaogopa eti, nikasema kuna nini Bwana? Akaniambia, sala zangu na sadaka zangu zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Aliyeongea sio Mungu, aliyeongea ni malaika.
Amen.
Hebu malaika Angel Gabriel, hebu akugongee mlango, akwambie nimekuletea ile pesa yako hii hapa.
Amen.
Akugongee mlango. Oh, mtu mmoja akupigie kwenye simu yako, akwambie ile fedha yako nimekutumia, ile kazi yako imepatikana, ile ofisi yako imepatikana, ile ambalo umekaa kulisubiria miaka na miaka limepatikana.
Ndio. Amina. Amen.
Nikwambie kitu kimoja, malaika anaweza akagonga mlango.
Ndio.
Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Jegawala mayana. Rimana la maya. Ufunuo wa Yohana 3:20. Ufunuo wa Yohana 3:20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Hebu malaika wa Bwana akujie sasa.
Amen.
Amen.
Tukaambiwa pokeeni wageni, kwa maana huenda kuwa mkapokea malaika.
Amina.
Kumbe ukimpokea malaika ni furaha uko ndani kwako leo.
Amen.
Amen.
Hebu malaika watangulie nyumbani kwako.
Amen.
Hebu baada ya ibada hii malaika wakujie, wakwambie kwamba ile pesa ambayo ilikuwa ikizuiliwa miaka yote imeachiliwa leo.
Amina. Ndio.
Ile kazi ambayo imezuiliwa miaka yote imeachiliwa leo.
Amen. Ndio. Amen.
Ile kiwanja kimeachiliwa leo. Malaika Gabrieli kazi yake ni habari njema.
Amina. Amen.
Huyu malaika anaweza akageuza mafaili. Ukisema kwamba ule mkopo uliokuwa unadaiwa umefutwa.
Ndio. Amina.
Njoo hapa mwingine. Ulikuwa na deni, wakakwambia kwamba lile deni limefutwa, njoo chukua lingine. Hii ni kazi ya malaika.
Amen. Amina.
Wanaweza wakageuza.
Amen.